Langanga musakhulu Jaluo yetsa abukule Ryan yeresie beheshimiwa bano bachende naye. Mwami omba obukule Ryan weresie beheshimiwa bana bachende naye.
Khulanga omwana uno khuchenda nende Faruku Abakabarasi muleyamanga. Bakabarasi muleyamanga. Khusha mufwanana. Weka mdodo kwa makono yako. Nimekuwekea. Mtatembea naye. Na hati ni teni. Hati ni teni.
Pamoja. Ndabolanga endi etsikura nitsiakhola khuchende kama ingokho inyafusi. Ingokho inyafusi inyala khurula asubuhi tsiebotse ata wachirani. Ebotse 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 wachirani. Lakini libuyu tsiererena. Libuyu khutsia khurerena. Fwe libuyu khularera ingo. Lakini khunyala khutsia khubotsa wachirani. Khuwulirisaniye. Khuchende buchesi. Pana khuba kama kutayo okhulira kulala kuliranga wachirani.
Khuyako kosi simenyanga khumatinyu sikali amalayi unzetsulilanga unzetsulilanga unzetsulilanga. Ningependa kusema asante. Sherehe leo ilikuwa sherehe ya kusema asante, na hii asante nasema kwa sababu haingekuwa nguvu yangu mwenyewe kufika hapa, imekuwa nguvu ya watu wa Malava. Tulianza watu wakadhani mchezo, tukatembea watu wakadhani mchezo, tukafika mpaka mwisho watu wakaona kumbe si mchezo. Wa bantu wa Malava, asante. Asante kwa kuamini kiongozi kijana. Ni wengi hawaamini, lakini wenye bantu wa Malava, kwa uwezo wenu, kwa macho yenu, kwa mandoto zenu, mmeona kweli Ryan anatosha. Na mpaka hapa kwa sherehe hii mmekuja wengi hivi. Sina cha kusema, ni kusema tu ya kwamba Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwapatia nguvu, Mungu azidi kuwapatia imani. Mimi nikitembea, nilitembea katika serikali. Na niliamua kutembea katika serikali kwa sababu historia ya Malava tangu enzi za kina Werengai, Burudi na Wera, akina Soita Shitanda, Angatia, Malulu Injendi, wote walikuwa serikali. Na mimi niliamini ya kwamba safari ya serikali itakuwa safari nzuri. Na nashukuru sana kwa ile kura ambayo mlinipatia siku ya tarehe 20 Septemba. Tulikuwa na ndugu yangu Shimaka hapa, tulikuwa na ndugu yangu Kangwana, na tulikuwa na ndugu yangu Ndakwa pia. Na hii shughuli yote imetuleta pamoja kama marafiki, kama ndugu. Na nafurahia sana hii siasa imenipatia marafiki wapya ambaye ni Shimaka na Kangwana. Huwa tunaongea kila siku, tunacheka, tunakumbushana ile safari tumekuwa nayo empowerment, tukisukumana sukumana hivi, watu wetu wakisukumana. Lakini yote tumeweka kando kwa sababu mwishowe tumepata mshindi. Ukiangalia historia kwa mtu anaitwa Maradona, kuna ile mchezo ilichezwa 1986 World Cup, yeye Argentina against England. Hiyo mpira iliisha watu wakinung'unika, sana sana watu wa England, kwa vile Maradona alifunga bao na mkono, wanasemanga hand of God. Lakini si mpira iliisha akasema Argentina imeshinda. Si tunakumbuka tu bado Argentina ilishinda na mambo watu wanaongea, lakini mambo ilipita. Sasa watu wa Malava, ningependa kusema kwamba tulikuwa katika mchezo ombaye kuno kwa bere mlei umbaye mlei ya beru, lakini kumbaye kuno kwa oja sasa kucheza mpira, referee aone asione na mtu amefunga bao, hiyo ndio mchezo. Siasa isilete uadui. Mlembre kweli bwana wewe. Hii siasa isilete uadui. Ne bana beru kweli mwalimu ya Nyanza sana. Wala were wanyishi sana. Etsimu tinyishi barano la kule sango la kule ngena mwereko kuko nishina.
Wana veru, asante yanje obulano nokhubola bari mwelekeo kwanje kwalinywe mwachenda nase bulei, nyinyi mlinipatia mwelekeo na kunipatia nguvu, na mimi leo nasema mwelekeo wangu ni kwamba niko ndani ya serikali kufa kupona. Sasa hii kwa vile siko kwa ile main race, sasa hii nguvu yangu tu ni kutembea mambo ya Ruto, Ruto, Ruto. Kwanza sasa nasema, ningependa kusema asante, shukrani moja kubwa ni kusema kwamba jana tumefungua barabara ya Malava Samiti. Nilikuwa pale commissioning of the road. Tukitoka hapa Mheshimiwa Faruk ambia Mheshimiwa Rais tashukuru sana. Kuna vitu mingi ambazo tuko nazo kufanya. Mimi kuamua kutosimama kama independent, wengi walitaka nisimame independent. Mimi kutoamua kuja na chama yangu nyingine ndogo ndogo ni kwa sababu tulikuwa na kati mwafaka na rais wa Kenya kule Ikulu. Tuliongea naye mambo mengi, mambo mazuri. Na baada ya mchezo tarehe 20 Septemba, nilikuwa na uchungu ndio, lakini nilikaa nikajiuliza maswali mengi sana. Upatane na mkubwa wa Kenya hii, kiongozi Rais Daktari William Samoei Ruto, tuongee mambo mengi na katusihi kitu moja tu. Ule ambaye atapata kiti hiki, tafadhali naomba muunge mkono ule mtu. Narudia maneno ya rais, ilikuwa maneno ya rais, ilikuwa ombi lake. Ule ambaye atapata tikiti ya chama hiki cha UDA, mnaomba nyinyi wengine wote muunge mkono. Mimi nilikuwa pale nikagusa maneno, nikaona huyu ndio baba ambaye niko naye, baba wa taifa na ni baba wangu. Na ndio maana hilo neno ambalo liliongezwa na rais liliniamkia asubuhi, nikasema mambo ya kusema nikuje nisukumane tena na rais na chama yake na chama hii ya serikali sitafanya. Na ndio maana nikaamua nitasimama na nifikirie na nilale niote, na nimeota na nimepata naweza sema ndoto zangu sasa hivi. Watu wa Malava, nyinyi wote, nyinyi wote, naomba mnisikize vizuri, nyinyi wote mko hapa na furaha kwa sababu ya kuwa serikali. Na ni ombi langu mimi kama kiongozi wenu ya kwamba ule candidate ambaye serikali imeona anafaa, watu wa Malava, tafadhali tutembee naye. Hilo ndo wazo langu, na ni wazo ambalo lina manufaa kwa watu wa Malava. Na Mheshimiwa Faruk, nikisema wazo hili, kwa nini nasema wazo hili? Mheshimiwa Faruk, tuleka hii sherehe hapa kwa sababu hii shule, unaona hii darasa hii. Hii darasa unaona hapa ilijengwa 1950. Mheshimiwa Malulu Injendi alisoma hapa from class 1 nursery mpaka class 8. Hii darasa na 1950. It has been inafaa ibomolewe. Kwa heshima yako naomba Mheshimiwa Rais, tafadhali hii darasa kwanza tutekeka darasa nyingine, kuna darasa karibu 7. Kama unaweza tufanya badala ya kufanya marekebisho, wabomoe waweke darasa nyingine hapa. Mheshimiwa Faruk, hii shule wanasema pia administration block yao ni ndogo kidogo. Pia ukiweza, kwa maoni yako na kwa mapenzi yako, kwa heshima ya yule mzee aliyetuacha Mheshimiwa Malulu Injendi, staff room pia hapa unaweza angalia pia. Mambo mengi pia hapa JSS funding hawakupata, na wako na wanafunzi wengi, population hapa ni karibu 1000 students. Wako na JSS lakini wako na hiyo junior secondary lakini hawakupata funding ya kuweza kupanua shule. Mheshimiwa Rais, kuna shule inaitwa Masungu Sa Primary. Naomba hizi vitu kwa sababu tuko serikali na nasikia, si ndio hawa sasa? Mheshimiwa Rais, kuna shule inaitwa Masungu Sa Primary, ilikuwa brainchild ya Mheshimiwa Malulu Injendi. Hiyo shule haina stima na ilikuwa one of the initiatives za serikali hii ya Kenya Kwanza Beta, kwamba shule zote zipate stima. Ile shule Masungu Sa Primary haina stima mpaka sasa hivi na ina madarasa machache. Hiyo ndio shule hapa Malava, wanafunzi wanakaa, wengine wanakaa kiangalia huku, mwalimu anafunza maths na klasi nyingine inakaa huku ikiangalia huku akifunza physics ama hiyo subject nyingine. Pia darasa hawana za kutosha. Mheshimiwa Faruk, naomba pia uangalie hiyo. Kuna shule inaitwa Matioli, pia hiyo inaomba administration block. Na mheshimiwa, nisiposahau, nisiposema hili, watu hapa watanilaumu. Nilipokuwa katika ile hafla ya mzee kuambia mzee kwa heri, hii barabara hii barabara ya Lugusi Junction ikikuja mpaka Malichi. Hapo Malichi ni junction, ni Malichi nzamo, utoke Malichi uende na Makara uende Chimoi.
Hii barabara pia unaweza amua utoke hapa Malichi uende Teresia, uende Kaiboi, uende Kimunguruto, alafu uende kuna jina ingine, alafu uende Mosoriot. Hii barabara Mheshimiwa Rais, hii inatufungua kufika kule Sugoi Rais na kufika kule kwenye kushikanisha na watu wa Uasin Gishu. Naomba kwa heshima, hadi barabara tukitengeneza tuite Malulu Injendi Road, ikishikanisha na watu kule Nandi tufanye biashara vizuri, itakuwa vizuri sana. Ni barabara kubwa sana hii. Mheshimiwa Faruk, kuna pia barabara unajua sasa nitakusihi tu usikie kwa vile ni mambo mengi lakini tutafanya yote, lakini utaisikia na utaweka maanani. Kuna barabara pia inatoka pale kutoka kwa Landa Road, inatoka pale ikienda kule inaitwa Masungu. Sasa pia iko na hali mbaya na hii mvua mingi inanyesha inapata shida. Asante yangu ni kwa nyinyi watu wa Malava kutembea na mimi. Wabolabari okusheba sikuweza mwaka mlala tawe. Unasikia? Okusheba sikuweka mwaka mlala tawe. Sasa hapa tumefika, ilikuwa mwaka mtu fulani kutairiwa na iko mwaka mwingine watu wengine watatairi. Na mimi vile mnaona, si mnaona mimi kijana barobaro? Si mnaniona? Mimi niko tayari, natembea na nitasaidia serikali hii ya William Ruto kuweza kufanya maendeleo ya hapa Malava. Sirudi nyuma. Na nikimalizia tu ni kuweza kushukuru pia Wanashimaka na Kangwana. Labda maybe kabla nimalize waseme tu kitu moja tu kuonekana tuko pamoja. Utawaita. Okay. Hivyo tu ni kuwashukuru tu. Mungu akuwe na nyinyi. Mungu awaongoze. Fitina mingi mnaona kwa mtandao, watu wanachukua video zangu wanafanya fanya hivi mambo ya mtandao. Mimi ndio jasiri wa mtandao, lakini sasa watu wengine wanatumia ujanja hiyo kuharibu maneno. Lakini mjue mimi nikiongea kitu inakuwa very official, na inakuwa kwa njia fulani. So msidanganywe, mkakatwa tawe, efe kubere mserikali, esenyina kuchaka wundu ndakhali ku serikali tawe. Ofundu fule funo fosi serikali. Nenzi abundu kweli. Mnakubali Ryan Injendi atembee na serikali? Mnakubali kufuata Ryan Injendi pale panaenda? Asante sana, Mungu awabariki. Muendelee kuwa pamoja, kupendana kama watu wa Malava. Ile upendo imekuwa, ile amani imekuwa, ile maendeleo imekuwa. Na hakikishia kwamba tukitembea pamoja kwa umoja, kwa upendo na kwa amani, tutaweza kufaulu.
Bandu ba Malava, mrembe mrembe. Asanti, asanti, mumesimama na sisi, mmekuwa na sisi na bado mkasimama na Ryan. Kile ambacho kilitendekea Ryan tunasema tuweke kando, tutembee na nini? Serikali. Omundu chayanga Ryan wetu alia, emundu chayanga Ryan wetu, mundu chayanga Faruku wetu, emundu chayanga Faruku wetu. Sisi tunasema two term. Tunasema nini? Tunasema nini? Ryan usikufe moyo. Ryan usikufe, ewe ni sasa, msata mwene. Mheshimiwa Malulu aliacha mwanaume ama kuacha? Mheshimiwa Malulu aliacha mwanaume ama kuacha? Mheshimiwa Shimaka, asante sana. Mheshimiwa Enoch, asante sana. Waheshimiwa wote ambao wamekuja, asanteni sana. Mheshimiwa Faruk, sisi kama familia umesimama na sisi. Last mile, mheshimiwa alituachia Mheshimiwa Malulu Injendi. Ilikuwa imesimama, lakini vile nilipigia Mheshimiwa Faruk, inaendelea ama iendelei? Hiyo KMTC ilikuwa imesimama. Baada ya kupigia Faruk, KMTC inaisha ama iishi? Bana beru, sikuchenda kwa serikali. Sikuchenda kwa serikali. Alafu Mheshimiwa Faruk, sasa vile umepata mtu mwingine kwa serikali, hapana kosa kushika simu yangu. Tuendelee kupigiana masimu. Tuendelee na usikose kushika. Akikosa kushika tunamwacha matumwachi. Haezi kosa, mimi najua.
Nilifurahi sana wakati mmeshika Ryan kuanzia mwanzo mpaka kumaliza. Mlianza na matanga na mkasimama na mimi sawa sawa. Nawashukuru sana vile mmetembea zaidi na Ryan.
Yote ambayo yalitendeka tuyasahau ili tupate kupatia rais wetu kazi, nafasi rais ya kufanya kazi yake. Tunajua yenye iliendelea, lakini msiweke moyoni mwenu. Sisi ni Wakristo, tusahau na tuombee ule mwenye amechukua na tuendelee na safari yetu. Ryan, na kuombea uzidi kutembea na serikali, uzidi kutembea na hao wamama na wazee na vijana, vile umekuwa ukitembea ukitafutia serikali yetu nafasi ingine tena, kwa maana sisi tunaamini ya kwamba rais wetu ataenda 2 terms. Tukitengana tutakosesha rais wetu hiyo nafasi. Kwa hivyo tutembee kwa amani, tupigie rais wetu kura, tuongee mazuri kwa rais wetu ili apate nafasi ya kurudi huko tena. Isikuwe tu tunakutana kwa njia tunafanya hivi, tufanye kwa matendo. Asanteni sana na Mungu awabariki na muendelee kushika Ryan mkono. Asante, asante.
Hapa ndio kwa kina Ryan, sio? Huyu ndio Ryan Injendi Malulu. Huyu kijana anatosha ama atoshi? Nyinyi watu ya Malava, watu hapa nyumbani, watu ambaye ni watu wa chama ya UDA, nyinyi ndio watu ambaye huyu kijana na sisi wote tumekuja kusema asante. Mimi nataka mjipigie makofi kwa sababu yale maneno tunazungumza hapa, yale maneno tunazungumza hapa ni kwa faida ya watu wetu wa Malava. Na huyu kijana atakuwa mtu wa maana katika kijiji hii ya hapa Lukusei. Huyu mnataka apate kazi kwa serikali ama asipate? Aendelee ama asiendelee? Hebu nione kwa mkono watu ambaye wanaunga huyu mjamaa apate kazi. Watu ya Malava, mnaweza kufa moyo kweli? Moyo zenu zinaweza enda chini kweli? Mahali mmetoka na mahali mnaenda ni mbali ama ni karibu? Huyu kijana tumtunze ama tusimtunze? Anatosha ama hatoshi?